Tanzania aliyeguswa na hii timu. Ni timu pekee ambayo inaweza kudiriki kusema toka tupate uhuru hakuna timu iliweza kupata mafanikio makubwa kama wa vijana wa under 17 walivyoweza kupata. Maana wamekutana na timu kubwa ambazo hata timu zetu kubwa zikisikia majina zinapata homa, lakini wao vijana wamechabanga chabanga chabanga. Sasa ni katimu kamoja ambao kametupa matumaini sana. Jana nilitaka kupata ugonjwa wa moyo. Nilipoona da mbili sasa, mbona rekodi inaharibika haribika hivi bila mpango tena kwa Ghana, lakini wale vijana wana ile fighting spirit ambao tunakosa sana sisi katika timu zetu, kukata tamaa, wametufunga basi. Wale wanapigana mpaka last second, na ni timu inatupa matumaini makubwa sana, na nawapongeza vile vile Ghana kwamba kwa kweli wana mbinu nzuri, wamejiangusha angusha sana, maana kupunguza spidi ya wale wenzao tungeweza kupata magoli 4 pale. Kwa hiyo niukaribishe Mheshimiwa Waziri rasmi leo jioni, tuwe wote tuwatakie vijana wetu kila la heri katika safari yao kwenda Afrika Magharibi ambako wakiondoka tu kesho, kama ni tarehe 3, basi tunataka wakae angalau wiki 3 kule, yeah, kufanya training kule, kupambana na timu zingine, kupata experience. Alafu tena Cameroon pia wakafanya fanya mazoezi kidogo na wenzao, and then wanarudi Gabon. Tunategemea kabisa tuweze kukosa lile taji lile la Afrika angalau tulipate. Tulishachoka mno kunyolewa kichwani hapa. Sasa sisi ni tofauti kabisa sasa hivi. Sisi tena sio watu wa kufanyiwa majaribio. Kwa hiyo tupate lile kombe, tutashiriki hata kuwa among the top teams kwenda India kwa ajili ya World Cup mwezi Novemba. Kwa hiyo nitumie tu fursa hii kuomba Watanzania wote tutapoleta huo mkakati jinsi ya kumchangia Serengeti Boys, tafadhali Watanzania, uwe na shilingi 10, shilingi 5, shilingi 100, 200, na mimi nitahakikisha kila senti 5 naifuatilia inakwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hao vijana ile bendera tuliyowakabidhi jana wanaenda kuipeperusha na kubeba matumaini ya Watanzania wote. Jamani, asanteni sana.